Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County. Kwa kweli wananchi wa Mombasa lazima tutathmini hivi vyama kwa sasa ambavyo tuko navyo, kwa sababu ODM tunataka kuona kwanza kiongozi wa ODM Bwana Raila Amolo Odinga, huyu babu, kama anaunga mkono magavana wetu upigaji marufuku wa muguka, kwa sababu tunamwona kiongozi huyu wa ODM amenyamaza kimya mno, lakini leo Raila Odinga atakuniambia hasikii sauti za wapwani. Na kama kweli Raila Odinga yuwasikia sauti za wapwani, sisi tunaomba Raila Odinga ajitokeze azungumzie masuala haya kwamba migoka ni sumu kwa wananchi. Vipi mwananchi alazimishwe na Raila Odinga wasikia wapwani walazimishwe kula nini? Kula migoka. Na hili huwa tunalizungumza. Raila Odinga hata masuala ya mihadarati hajaongelea sisi kuhusu wapwani. Sasa huyu Raila Odinga sisi tunamshangaa, hususan leo jimbo hili ndio ambalo yeye anasema ni ngome yake, lakini wanapoathirika Raila Odinga hunyamaza kimya. Masuala ya mihadarati Raila Odinga hatujamsikia akizungumzia. Masala ya hii migoka na marungi Raila Odinga hatujamsikia. Na kipengee hiki tusidanganyane jamani, kiko sheria namba 339 toka 1962 hiki kipengee kiko. Unapochukua miraa tuseme kama bunda 5 huruhusiwi kuuza mpaka upige ripoti. Hii angalieni kwa nyinyi wabunge, angalieni kipengee hichi. Kipengee namba 339 kiangalieni chasema nini. Lakini leo mkituambia oh imewekwa cash crop, sisi tunapinga kama wanaharakati. Mimi napinga kwa sababu hata shule watoto hawafundishwi hii migoka na marungi kama ni cash crop. Wanafundishwa ni mahindi na mambo mengineyo, korosho, minazi wanafundishwa. Sasa wewe William Ruto, tuambie kwa nini hili somo la cash crop la vijana kufundishwa wale migoka, mbona hakuna shule? Sasa Ruto tunakuhoji wewe, utuambie hili somo la kula migoka shule ni lini? Litaanzishwa lini? Kwa sababu wewe umekubali kama migoka na marungi ni cash crop katika katiba ya Kenya unavyodai wewe kwamba ni cash crop. Sasa tuambie kwa nini somo hili la kula migoka shule hakuna? Na nyinyi walimu mtuambie, nyinyi walimu mtuambie hili somo liko la kula migoka shule? Kwa sababu vipi gavana apinge watoto wanakula migoka watoto wa shule, huku serikali kwa tathmini yetu serikali inatuambia ni sawa watoto kula migoka kwa sababu ni cash crop. Kwa hiyo Ruto wewe ni msomi, tena waitwa Dr. Ruto. Sasa Ruto tuambie kipengee kinachosema watoto wale migoka ni kipi? Kwa sababu hii ni cash crop. Kwa mashule watoto wanafundishwa mahindi na mambo mengine, minazi, korosho, lakini leo hatujaona shule yoyote wanaambiwa migoka na marungi ni cash crop. Hamna. Kwa hiyo Ruto, kuwa mkweli, wewe si mcha Mungu? Wewe Ruto si ni mcha Mungu? Tuambie hili somo la kufundishwa vijana kula mgoka shule laanza lini? Kwa sababu sisi twajitoa kwa Mwenyezi Mungu, wewe utapambana na Mwenyezi Mungu. Leo kama Gachagua yuwamwaga pombe, yuwamwaga pombe, wewe Ruto wamwangalia, wasema mapigana na mihadarati. Hii migoka na marungi, hii ni drugs moja kwa moja. Ilifanywa utafiti Nairobi University 1978, angalieni hapo, tuna nakala zote. Kwa hiyo Ruto tuambie mashule yanaanza lini mtaala wa kula marungi na migoka, kwa sababu ni cash crop hii. Mtuambie watoto watafundishwa jinsi ya kula marungi na mgoka, kwa sababu Ruto umekubali. Pili, ndugu zanguni, ni masikitiko kwa jimbo la Pwani. Kwa jimbo la Pwani leo tukimnukuu dada yetu Achane asema waliopigiwa simu na rais ni Mheshimiwa Abdul Swamad na Mheshimiwa Mung'aro na gavana wa wapi wa Taveta. Yeye hakupigiwa simu na wale magavana wengine. Sasa Achane upigiwe simu nini na wewe umekubali zao la migoka ndani ya Kwale?
Wewe Achani upigiwa simu ya kazi gani? Na nyinyi hamutaki, wewe hutaki umoja wa wapwani. Wewe Timamy hamutaki umoja wa pwani. Leo mwalalamika nyinyi hamkupigiwa simu na rais, mpigiwe simu nini? Achane. Na wewe umekubali kwa sababu uko ndani ya serikali. Tena wasema rais wangu Ruto, rais wako, vijana wako Kwale wawe mazombi. Achane vipi bosi? Watu wana imani na mama. Leo ile imani ya kina mama waitoa vipi? Waivua wewe Achane. Achane masikitiko. Achane masikitiko. Yaani uko radhi uwe jamii yako kwa sababu uko ndani ya serikali, lakini humwogopi Mungu wako. Achane. Achane fanalek. Leo Achane umenitoa imani. Ndugu zangu, ni kitu chengine kwamba rais, tunakushangaa William Ruto na ndugu yetu Malala. Malala anasema magavana wa pwani waachilie migoka. Malala. Sasa Malala akizungumza ni chama cha UDA kimeongea. Kwa hiyo jamani, ndio nawaambia, japokuwa nilifanyia UDA kampeni, lakini UDA yatumaliza sisi kama wakazi wa pwani. Ndio nikawaambia UDA inastahili ndani ya pwani isipate kura kwa sababu yatudhalilisha sisi kama wapwani. Leo angalieni Malala yale aliyozungumza Malala kwamba magavana wetu wa pwani wafungulie migoka ingie kwa sababu ya upigaji kura, kura za bara. Watakosa kura bara. Jamani, ndio nikamwambia kuna umuhimu wa kuunda chama cha kipwani na wabunge wote tuwapitishe kwa chama cha kipwani, ndipo tutakuwa na nguvu. Leo kama Malala azungumza hivyo, Hassan Sarai mbona yuko kimya? Hassan Sarai kwa sababu yuko ndani ya serikali. Kwa hiyo ndio namwambia ndugu yangu Hassan Sarai, UDA ndani ya mwambao huu, kulingana na uongozi wa UDA ndani ya mwambao huu, watu wanastahili kuikataa UDA 227. Watu wana haki kuikataa UDA ndani ya pwani. Hassan Sarai, wacheni kutudanganya, umenyamaza wewe na Mohamed Ali. Tunaona Malala amezungumza, Malala kwamba magavana wa pwani waachilie migoka ingie. Wewe Sarai, ndugu zako wanaathirika hapa, ndugu zako wanaathirika Kilifi, sehemu zote za pwani, kwani Sarai huoni? Lakini leo umelinyamazia jambo hili wewe na Mohamed Ali kwa sababu mko ndani ya serikali na nyinyi mwapata hawa wamalizike. Kwa hiyo kuna umuhimu wananchi wa pwani waikatae UDA ndani ya pwani, kwa sababu leo Ruto yuwafufua viwanda hapa pwani. Amefufua viwanda gani? Na wewe Sarai waona ndio jicho, wewe Mohamed Ali waona, kwa sababu wasema wewe unapiga Gachagua simu, Ruto simu. Mbona hakuna kiwanda hata kimoja ndani ya mikoa ya pwani? Leo watoto wanakuwa mazombi, wewe Mohamed Ali watamba, Sarai watamba. Nyinyi mnaua wenzenu, mnaua wenzenu kwa sababu ya nini? Ya shi. Kwa hiyo tunakwambia wewe Sarai, wewe Mohamed Ali, wewe Miraji, tunawaambia 227 tunapiga mbiu tuje na chama chetu cha kipwani. Hakuna mpwani, tunaomba wapwani, tunawaomba jamii ya pwani yote wainyime UDA, wainyime UDA kura, kwa sababu Ruto anatuchezea kibafe. Ruto tulimwamini sana, lakini leo Ruto anatusaliti kama jamii ya wapwani. Japokuwa umetupatia nafasi nyingi za ajira, lakini tumekataa, tumekataa. Shukran sana ndugu zanguni.